Baada ya mtu mzima Harmonize kuwa ameachana na Sarah TZ, watu wengi walijiuliza kwamba ni kitu gani ambacho atakifanya Harmonize. Je, ataweza kumtambulisha girlfriend mpya? Sasa taarifa zote tunazo, ila kikubwa kabla tujaweza kwenda mbali, inabidi nikusogeze na baadhi ya vitu ambavyo anavifanya Harmonize kuweza kuipeleka Bongo Flava kule ambako kunatakiwa. Ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo this time around anatamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Ushamba Remix. Ushamba Remix, katika ngoma hii ameweza kumtupia mtu mzima Naira Mal, na audio au production ya ngoma hiyo imefanywa mtu mzima Young Keys Morento, moja kati ya maproducer ambao wamepikwa na mtu mzima S2 Keys katika studio za Switch Records. Sasa ngoma hiyo imetazama na watu 140,000, imepanda masaa 22 yaliyopita katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina subscribers milioni 2, lakini imepata likes 7,700 na dislike 718. Ngoma hiyo mpaka na zama mitamboni imekaa namba 17 on trending kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho muda huu ni kwamba mtu mzima Harmonize licha kwamba tunafahamu kabisa kwamba hayuko tena na Sara, ni kwamba kuna tetesi ambazo tayari zishawekwa wazi Harmonize kuwa na girlfriend mwingine, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, Harmonize kabla ya kuachia ngoma ya Ushamba, najua umeweza kujisaulisha na umesahau kwamba Ushamba OG ile imetazamwa na watu wangapi this time around. Mpaka nazama mitamboni ile Ushamba OG, nazungumzia ile video ambayo ameweza kutumika ile Mondi Fake katika video. Ngoma hiyo imetazamwa na watu milioni 4.7, imepanda mwezi mmoja, lakini imepata likes 53,000 na imepata dislike 6,300, lakini kikubwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambaye ana subscribers zaidi ya milioni 2. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba Harmonize kwa nini hii kiki alianzisha kabla yeye ya kutoa Ushamba, hii kiki ya kudai kwamba ameachana na Sara, ni kwamba wataalamu wa mambo wanadai kwamba ilikuwa ni trick ambayo imepangwa kati ya Harmonize pamoja na mtu mzima Sara ili kuweza kuangusha ngoma za Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga ambayo inafahamika kama Wa, moja kati ya ngoma ambazo mpaka nazama mitamboni ni moja kati ya ngoma ambazo zina watazamaji wengi katika mtandao wa YouTube kutokana kwamba imetazama na watu milioni 16. Ngoma hiyo ya Diamond Platnumz imepanda wiki mbili zilizopita katika mtandao wa YouTube ambapo ina likes 253,000 na dislike 13,000. Lakini hivyo hivyo imepanda kwenye YouTube channel mtu nzima Diamond Platnumz, King Seze Chibudi Chibudenga, Toto la Kimanyema na majina mengi kibao ambayo ina subscribers milioni 4.5, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Na kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe ni kwamba Harmonize this time around baada ya Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Baba Levo, ni kwamba mtu mzima Harmonize ameweza kuja juu na kuweza kuwa diss Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo. Ikumbukwe kabisa kwamba mtu mzima Baba Levo this time around anatamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Shusha. Kama hujaiona Shusha, Shusha ni audio ambayo imetoka kwa mtu mzima Baba Levo akiwa amemtupia mkali wa muziki au king, wengi wakipenda kumuita Lion Simba, Diamond Platnumz. Ngoma hiyo imetazamwa na watu 189,000. Imepanda masaa 23 yaliyopita katika mtandao wa YouTube, imepata likes 10,000, lakini imepata dislike 397. Imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Baba Levo ambaye ina subscribers 52.9. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikusanue nacho time hii ni kwamba licha ya kwamba Baba Levo alikuwa akitoa ngoma zinabuma, lakini muda huu Baba Levo ni kati ya watu ambao wanafanya vizuri kabisa na hawajali kwenye game kutokana kwamba mtu mzima Baba Levo this time around anafanya kazi kwa ukaribu sana na WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Seze Chibudi Chibudenga. Ngoma zake zinaendelea kufanya poa kabisa na juzi kati tumemwona akiachia baadhi ya mangoma na amekuwa yakiweza kuhiti kinoma noma katika mitandao ya kijamii. Sasa ambacho kinaendelea this time around kati ya maisha ya Harmonize na life lake ni kwamba watu wengi wanadai kwamba Harmonize yupo katika mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Kajala. Na Harmonize katika mahusiano na mtu mzima Kajala utakuwa ni mwendelezo wa Harmonize kutoka na mastaa wa Bongo Movie wa kike, akiwa kwa mara ya kwanza alitoka na mwanadada Jacqueline Wolper, wengi wakimpenda kumuita Mshona Cheleani, ambaye pia ni designer wa mavazi the way from Wolper Stylish.
na akaweza kuhudumu naye kwa miaka takriban miwili. Kipindi hicho Harmonize akiwa katika record label ya WCB Wasafi, chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga. Lakini this time around inatajwa kwamba Harmonize yupo katika mahusiano ya kimapenzi na yule mwanamama ambaye alishawahi kuzaa na P-Funk Majani na wana mtoto ambaye anafahamika kama Paula. Na hivyo hivyo what you got to know ni kwamba Harmonize baada ya kuwa ameondoka katika record label ya WCB Wasafi mwaka 2019 ameshafanikiwa kuachia nyimbo nyingi ambazo zimeweza kufanya vizuri kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na najua umekuwa unapenda kufahamu kwamba ni nyimbo gani ambazo Harmonize alishabahatika kuziachia baada ya yeye kujiondoa katika record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga. Ngoma hizo ni pamoja na Bedroom, lakini ngoma hizo ni pamoja na ngoma kama Uno, ngoma kama Your Body, ngoma kama Falling in Love, ngoma kama Inanimaliza ambayo alimshirikisha mtu mzima Mr. Blue, Kabaisa Kiss to the Ladies, lakini I Miss You moja kati ya ngoma tamu kabisa ambazo ameziachia baada ya kutoka katika record label ya WCB Wasafi. Lakini Good ni moja kati ya ngoma ambazo ameziachia akiwa katika record label ya Konde Music Worldwide. Lakini Move pia ni moja kati ya ngoma safi kutoka kwa Harmonize. Mpaka Kesho ni moja kati ya ngoma poa kabisa. Malaika akiwa amewashirikisha Morgan Heritage ni moja kati ya ngoma poa sana. Lakini Die akiwa amewashirikisha mtu mzima Khaligraph Jones ni moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kukiki sana katika mitandao ya kijamii. Lakini inabidi ufahamu kabisa kwamba Board, ngoma ambayo ametupia mtu mzima Burna Boy, wengi wakimfahamu kama African Giant, ni ngoma ambazo ziko poa. Mama, moja kati ya ngoma ambazo ni inspirational song ambazo zimefanya poa. Pain, ngoma safi kutoka kwa Harmonize ambayo ameitoa akiwa katika record label ya Konde Music Worldwide. Lakini Wife featuring Lady Jaydee ni moja kati ya ngoma poa kabisa kutoka kwa mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jesh Tembo. Inabidi ufahamike kwamba Harmonize ana historia ya kutoa ngoma nyingi nyingi na mpaka this time around mtu mzima Harmonize ana jumla ya ngoma 54 mpaka muda huu. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen kati ya life la mtu mzima Harmonize ye pamoja na ushindani wake juu ya record label ambayo ilimlea toka hajatoka kimuziki mpaka ikamwachia mwaka 2019 baadaye kuwa amemachua kimuziki, si record label nyingine, ni record label ya WCB Wasafi chini ya mnyamkali Diamond Platnumz, King Suzy Chibudi Chibudenga. Usisahau kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, kushare na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi hapo chini yameandikwa subscribe, bado ni mekundu. Kama bado ni mekundu utajua kwamba tayari bado hujajiunga na sisi. Itabidi ubonyeze maandishi mekundu, itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na tutakuwa ukipata updates zetu pale ambapo tutakuwa tukizi unlock. Boom shakalaka.